Na mimi ni mwimbaji, niimbe kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi nahitaji makofi yako ili tuweze kusonga na mbele. Shangwe na vigelegele. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Nimebadilishwa na jina hili. Nimebadilishwa nifanane naye. Kwa msingi, kwa msingi. Nimebadilishwa nifanane naye. Bwana jina Kora msingi wa Bwana, kora msingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi waimbaji mnaisana mketi ili tuweze kupata mawili matatu niweze kutoka mahali hapa. Haleluya. Kama unaniona nipungie mkono. Nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina wasionijua naitwa Ayubu. Kwa Yesu niko hapa Bombolulu chini ya mchungaji COO. Haleluya. Basi mimi niliona natengeza njia, kuna mwenye anakuja nyuma yangu, sistahili kuinama au kuilegeza vidamu vya viatu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitakuwa mchache au nitakuwa mfupi zaidi. Utege sikio lako upate mawili matatu yaweze kukujenga kwa safari ya wokovu. Amina. Utangulizi nisomee Mwanzo 1:2. Watu wengi huwa wanasahau ya kwamba huyu mwovu si mtu unaweza cheza naye, kwa sababu ameanza na mababu na mababu na mababu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima ujihatari sana na ni lazima ukaze mkanda sana. Haleluya. Hebu nisomee andiko Mwanzo 1 soma 2 basi.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 2. Inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Aha. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tosha. Maandiko yanasema ya kwamba na nchi ilikuwa ikiwa tena tupu, na giza ilikuwa juu ya uso vilindi vya maji. Kumbuka vilindi vya maji, giza liko hapo na Yesu yuko hapo na Roho wa Mungu ametulia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo si rahisi. Yesu yuko hapo na yeye yuko hapo. Kwa hiyo vilindi vya maji, Bwana Yesu asifiwe. Ndio natangulia kukwambia ya kwamba safari si rahisi, safari ni ngumu wapendwa. Ni lazima ukaze mkanda, ni lazima ung'ang'ane sana, kwa sababu shetani huwa anatembea. Yesu akiwa hapa, shetani yuko hapa, si nyuma. Mtu asikudanganye, shetani akae nyuma. Huwa wanasemesana wakitembea, akiwa hapa na yeye yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwaje wewe na mimi tunakula sima? Basi fikiria sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia ya kwamba mimi ni kufyeka fyeka kidogo, alafu kuna mwenye anakuja nyuma yangu. Wacha tuende kwa haraka kwa sababu ya muda. Ujumbe wangu ni kwamba wewe unachongewa wapi au Timbo lako ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaona watu wengi, unaweza pata mtu ameanza vizuri, anaendelea vizuri na safari ya imani, lakini anafika mahali na tulihubiriwa ya kwamba gari ni moja na hiyo safari stage ni moja. Sasa wewe uko kwa gari na umesuka njiani na hujafika. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka itakugharimu sana wewe kufikia ile gari tena ili uweze kupanda. Haleluya. Sijui utatumia bodaboda, sijui utatumia ndege, kwa sababu gari inaenda pasipo kusimama stage yoyote mpaka ifike mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Basi inasema nini? Inasema wapendwa, hii safari ni lazima uwe mwangalifu sana, na kama umeingia ujue ya kwamba uivumilie ili uweze kutoboa hiyo safari. Piga Yesu makofi mapendwa. Tusome kitabu ya Wafalme wa Kwanza 6, tusomee 7. Wafalme wa Kwanza, tuweze kujua ya kwamba wewe timbo lako liko wapi, kwa sababu tunaona majaribu ya kicha watu tunakimbia, hatutaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi kama umefika unaweza kunisomea Wafalme wa Kwanza 6:7.
Kitabu ni Wafalme wa Kwanza mlango wa 6 mstari wa 7 inasema, na nyumba ilipokuwa ikijengwa,
Na nyumba ilipokuwa ikijengwa
ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa
ikachongwa kidogo hapo, ikajengwa na mawe yamesaa kwisha kuchongwa. Hii ni mawe yako tayari, na hii mawe yakija huwa yanatengeneza nyumba, hayahitaji kabiro, hayahitaji nyundo, hayahitaji tarimbo. Nafikiri hapa kuna mafundi. Hao mafundi wanajua vizuri, wakati wanataka nyumba inyooke, anaweka kamba kule, anaweka kamba hapa, kuna setting, kuna nini inafanywa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka usikie ya kwamba jiwe linatoka au mawe yanatoka timboni, yako tayari kufanya nini? Endelea.
wala nyundo wala shoka wala chombo cha chuma chochote, sauti yake haikusikiwa ilipokuwa ikijengwa nyumba.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi andiko linasema ya kwamba nyumba ilipokuwa inajengwa hakuna sauti ilikuwa inasikika. Kwa sababu gani? Yale mawe yamechongwa timboni, na hayo mawe yakija yako sawasawa, hayahitaji kitu yoyote. Pia unaliweka, ukilisimamisha linaingia, ukiligeuza huwa linaingia, na mawe yote yakiwa yanaingiana. Bwana Yesu asifiwe. Nikatangulia kukuuliza wewe, timbo lako ni wapi mpendwa? Kwa sababu tumeona Sulemani alipokuwa anajenga nyumba, mawe yalikuwa yanachongewa timboni. Uliza mwenzako aliye karibu, timbo lako liko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Amekwambia, haleluya. Amekwambia timbo lake liko wapi? Basi ni wapi? Si ni hapa? Kama ni hapa timbo lako liko, mbona basi wewe ukiguswa kidogo unasema wacha nikae kando? Hivi kweli utajenga nyumba ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Hivi kweli imani yako itakamilika? Imani yako inaweza kuimarika kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaona nyumba ni imani. Hapo sasa usikiguswa kidogo unakimbia. Ukikimbia sasa ndio nakwambia ya kwamba hautakuwa jiwe la kujenga nyumba la Bwana, kwa sababu ni lazima uvumilie nyundo, uvumilie hiyo tarimbo, uvumilie hiyo soka kuchongwa mpaka sasa uwe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, safari si rahisi, nawaambia. Ni lazima ujikane nafsi yako, na ni lazima usimame wewe kama wewe. Kusikiza sikiza haitakusaidia mpendwa, kusikiza sikiza haitakusaidia. Tunaona manabii na mitume Walikuwa wakishika safari, wameshika safari, misukosuko ni nyingi njiani, lakini walikuwa wanajua sisi tunatenda yaliyo ya Bwana. Haleluya! Sisi tunaangalia yaliyo juu. Basi mengi yanasemwa, ni lazima unenwe vibaya, ni lazima ukejeliwe, ni lazima utushiwe. Hiyo ndio unazidi kuchongwa. Mbona unatoka uwe jimboni? Bwana Yesu asifiwe. Alafu unapata mtu hapo nje anakuambia mimi niko sawa, najua Mathayo inasema, Marko inasema, ni sawa inasema, lakini sasa ni nini iko ndani yako? Utabaki na andiko? Bwana Yesu asifiwe. Utabaki na andiko? Mtu anakuambia niko sawa. Uko sawa vipi na bado hauko jimboni? Bwana Yesu asifiwe. Inatakikana ukitoka kule, jiwe linawekwa linaonekana, likiwekwa halitaji tena kuchongwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikikuangalia unatakikana kuchongwa, alafu unaniambia uko sawa. Haleluya. Kuna watu hata kwa Biblia tunaangalia. Angalia hata tukisoma Isaya 38 pale, Hezekia pia aliambiwa tengeza nyumba yako, tengeza imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ili aliambiwa wewe utakufa, alikuwa amekengeuka, akaambiwa tengeza njia zako. Nabii Isaya alitumwa akanena vile tunanena ya kwamba tengeza njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanasema tumezoea, ni sawa. Wengi wanasema hiyo najua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema kitu kimoja, wapendwa. Ukweli ni kwamba kama unasoma neno la Bwana, nilikae ndani yako likusaidie wakati utakutana na majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Likusaidie wakati utakutana na majaribu. Utakumbuka ya kwamba hapa maandiko inasema hivi na hivi, hii ni sehemu yangu. Haleluya. Kama wakati moja watu wanapenda kupiga siasa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa na mimi niko mahali pale, lakini yale walikuwa wanaongea ni kama kutusi na kukejeli. Niliposikiza nikaona ya kwamba maandiko yananiambia ya kwamba wewe watu wote hata adui fanya nini? Mpende. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikajiondoa kwa sababu maandiko yamefanya nini? Yamenifunga. Haleluya. Na usipokumbuka hivyo, inakwambia na wewe utachangia, ndio unajiingiza naamini. Amina. Wacha tuangalie Simeoni. Sio Simeoni huyo alikuwa hekaluni. Kuna Simeoni mwingine hapo pia tunataka kusoma tusikie habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye hakutaka kuchongwa, alikuwa na yumba yumba anakimbia timboni. Haleluya. Akichongwa tena anarudi nyuma anasema ya kwamba bado na mimi nataka mniusie hiyo roho. Haleluya. Badala useme kumtafuta unataka kufanya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuona kwa nini hutaki kuvumilia ili uweze kutengenezwa uwe kama manabii wenzako. Amina. Soma Matendo ya Mitume 8:9 ukishuka polepole ili tuweze kujua ya kwamba Matendo ya Mitume
Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 9 inasema, na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Mstari wa 10. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu.
Kidogo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia andiko linakwambia alikuwa anafanya mambo makubwa mpaka watu wataanza kumwamini ya kwamba huyu mtu kweli huyu ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi sasa hivi wanafanya vituko makusanyiko? Ni watu wangapi sasa hii wanafanya sarakasi kwa makanisani, alafu mtu anasema ya kwamba kweli huyo ndiye mtu wa Mungu. Unaona mtu amesimama hivi, anafanya hivi, anakurudisha hapo. Akifanya hivi, anakurudisha hapa.
Hapo ndio watu wanajaa wanasema kweli huyo ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo pia kuna watu walifika wakati wa Simeoni wakasema kweli huyo mtu huyo ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Hata shetani pia ameinua hata wachungaji, amewainua, amewaweka viwango vya juu. Wewe unaona mtu ananena, unapata hata mwingine anafanya, anapuliza tu, nyote mnaenda chini. Bwana Yesu asifiwe. Basi mnasema yule ndiye yuko sawa, na watu wanajaa hiyo kusanyiko. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Shetani pia alinua hata Yesu akampeleka juu, akamwambia ukinisujudia mimi hizi miliki zote. Alimweka hapo juu na akamwacha hapo juu. Sasa wewe uko juu, uone utatoka au utatoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni juu yako uangalie. Endelea.
Mstari wa 11 inasema, wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. 12. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. 13. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini kubatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa aliyoitenda.
Hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Simeoni sasa amekutana na mtu wa Mungu, anaanza kutolewa kwa zile sarakazi, lakini tutajua baadaye kama alitoka. Bwana Yesu asifiwe. Basi injili ikapigwa na kina Filipo, akaona kweli na mimi nafaa nibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Hata kusanyiko kuna watu wengi wanahubiriwa, roho zao zinatamani wabadilike, lakini kuna vitu wanasikilia, kuna mambo wanasikilia. Bwana Yesu asifiwe. Kweli tunaona Simoni alipenda, akasema ya kwamba na mimi hata niombee ili niweze kusonga na hii safari na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kujua ya kwamba kwa nini safari inakuwa inatatiza watu wa Mungu. Haleluya. Hebu songa kidogo. Nataka enda 16, 15. 15 hapa.
15 inasema, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. 16. Kwa maana bado hawajawashukia hata mmoja wao, ila walibatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. 17. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao,
Hawa ni akina Filipo sasa wanaweka mikono juu ya wale wamehubiriwa na wameamini. Bwana Yesu asifiwe.
nao wakampokea Roho Mtakatifu. 18. Hata Simeoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu
Bwana Yesu asifiwe. Bado Simeoni yuko hapo bado, na yeye anaangalia vile mambo yanatendeka.
kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema. 19.
Wacha hapo kwanza. Hata Simeoni alipoona ya kuwa watu wanapokea Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mkono ya mitume, akataka kuwapa fedha ili na yeye afanye nini? Apate kupata hiyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo linatufundisha nini? Angalia mpendwa, wewe hautaki kukua mahali unatengezwa ili uweze kujazwa nguvu za Mungu, ili uweze kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Hata ukiombea wagonjwa, hata ukitamka tu mambo yanatendeka, lakini bado Simeoni yeye anataka uziwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tukisonga chini, unaona vile anakemewa na kina Petero, wanamwambia wewe ni upotelee mbali na hizo fedha zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu utanunua na pesa, wapendwa. Haleluya. Kuna vitu hata ukiwa na mali mingi, hata kuwe tajiri, hata kuwe nini, kuna vitu hautanunua. Lazima ujikubali, lazima uchongwe ili uweze kuwa na nguvu vile manabii walikuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hata safari ya Paulo tunaona ilikuwa ni ngumu. Haleluya. Ilikuwa ni safari ilikuwa ngumu sana.
Ukisoma Matendo ya Mitume ukianzia 27 pale, vile alikuwa wako baharini wanashukashuka na pepo nini, ilikuwa ni safari ngumu mpaka ukifika 28 pale kushuka. Haleluya! Nataka unisomee hiyo 28 kushuka ili tuweze kujua Paulo alipata nguvu za rohoni wapi? Alikuwa amepata nguvu za rohoni kwa sababu ya kununua, au alikuwa anapata nguvu kwa sababu ya maombi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Matendo ya Mitume 28. 28. Haleluya.
Amina.
Basi wapendwa, ni lazima ujikubali, lazima ujikubali ili uweze kujongwa, uweze kutengezwa, uweze hapo 28, soma hata moja kushuka.
Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango wa 28 mstari wa kwanza inasema, tulipokwisha kuokoka,
Sasa huyo ni Paulo anasema tulipokwisha kuokoka,
ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile kikaitwa Melita.
Haya, hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Hata wewe kabla ulikuwa hujaokoka, kuna vitu vingi ulikuwa unaona viko sawa kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata ulipokuwa ukiambiwa unaona bado hizo vitu ni sawa, lakini sasa ulipookoka ndio kumbe ulijua ya kwamba marembo ni mabaya. Haleluya! Ndio ukajua ya kwamba madawa ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa jua ya kwamba umeokoka. Sasa tunataka kusonga chini, nisomee 2, 3, soma 3. Soma 3.
Mstari wa 3 inasema, Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi. Mstari wa 4.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba kumbuka sasa Paulo amejaza na nguvu. Paulo sasa nguvu za Roho zimemjaa kwa sababu amevumilia mengi, amevumilia misukosuko. Hilo andiko hilo lianza vizuri ukisoma 27 kutoka nyuma ukija usikize vile alipitia mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amefika, amejaza Roho Mtakatifu. Sasa angalia, andiko linasema ya kwamba Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya yule moto akamsongasonga. Huu ni moto gani? Huu ni moto wa maombi, mapendwa. Huu ni moto wa maombi. Paulo anapiga maombi, Paulo anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unaweza kuwa wakati unaomba jambo litendeke, ndio shetani anasimama kwa huduma yako. Haleluya. Angalia mkono ni utendakazi, amemsonga songa kwa huduma yake, amemsonga songa kwa mkononi hiyo nyoka. Nyoka kumbuka ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ile maombi ikamchoma akatoka moto, akatoka hiyo kwa motoni, kwa hizo kuni. Sasa akamsonga songa wapi? Mkononi. Hata wewe unaweza kuwa unaomba, ukiomba, ukiomba, ndio unaona sasa shetani anazidi kusimama. Unataka kuombea mtu apone, ndio unamuona sasa na ukondolea macho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe usiwache, zidi kupiga maombi kwa sababu umekolea moto wa Roho. Haleluya. Tusonge kidogo. Ine.
Mstari wa 4 inasema, wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari haki haimwachi kuishi. Mstari wa 5. Lakini yeye akamtusia motoni asipate madhara.
Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kusema ya kwamba hata wewe mwenyewe unaweza kuwa na huduma yako unaiendesha vizuri, lakini sasa ukizidi kuiombea shetani ndiye anasimama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akisimama usiwache kukasana na Maombi. Kumbuka sasa akisikia moto wa maombi ndiye anaenda. Haleluya. Kumbuka akisikia maombi ndio sasa anatoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wakikuona watashindwa, huyu mtu ni kama huyu ni mganga tu. Haleluya. Kwa sababu hawatajua wewe unafanya kwa nguvu gani. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu hapa walisema ya kwamba inende kawa huyu mtu ni mchawi. Haleluya. Nisomee 6.
Mstari wa 6 inasema, wao wakadhani kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla, na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
Enda 8.
Mstari wa 8, ikawa babake Publio alikuwa hawezi homa na kuhara damu. Paulo akaingia kwake, akaomba, akaweka mkono yake juu yake na kumpoza.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona safari ya Paulo ilikuwa sasa imekolea Roho Mtakatifu. Haleluya. Basi maandiko yanasema ya kwamba alipokuwa sasa anatembea tembea, alipata baba Borioni mgonjwa. Alipopata baba Borioni mgonjwa, yeye kitu alifanya, alimwekea mkono. Bwana Yesu asifiwe. Alimwekea mkono na kumbuka alikuwa ni mgonjwa kweli. Ukisoma hapo chini hata alikuwa anahara damu, lakini akamwekea mkono, tukaona ya kwamba amepona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, mahali ulipo kama unachongwa ni utulie uchongwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kama Simeoni unasema nifanye haraka haraka ni usie hiyo ili niweze na mimi kufanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hatuendi kwa sifa au hatuendi kwa kujinua au hatuendi kwa kuonekana. Vile Yesu atakutumia wewe, zidi kunyenyekea, wewe zidi kushuka, wewe zidi kuwa na roho mnyofu ili akutumie jinsi upendavyo. Lakini wapendwa, nakwambia ya kwamba ukiguswa kidogo ndio unakimbia kusanyiko. Hii kuchongwa ndio itakuwa ni kazi, kwa sababu inatakikana imani yako ikolee. Inatakikana hata ukifika mahali ukikemea pepo, hata akikuangalia hivi anachomeka. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kama wale wana wa Sikewa wanaulizwa nyinyi ni akina nani? Wanaanza kuongea, kumbe wanaongea kitu hawajui, na pepo amewatambua kitambo. Unajua shetani, huyu pepo anakutambua, ni roho ya utambuzi. Wewe unaweza kuwa usijue, lakini roho ya utambuzi. Ndio unaona wakati mmoja nikiwa pale town, kuna jamaa wawili wakaambia, jamaa walikuwa wawili nao walikuwa ni wawili, wakaita jamaa akawaambia, sisi ni watu tumeokoka, na vile tumeokoka tunaombea watu, na wewe sasa mkikubali tutawaombea. Kama mnataka kuamini sisi ni watu wa Mungu, nyinyi nenda pale. Bwana Yesu asifiwe. Sema yale mtasema, alafu mkija mimi nitawaambia yote. Haleluya. Ukweli wale jamaa walienda mbali sana, wakasema, wakasema, wakasema. Waliporudi hawa jamaa wakawaambia hayo mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Vile wamezungumza ukweli, hata wewe kama una nguvu ya rohoni ni lazima utaamini, utasema ya kwamba hawa watu wametoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hauna nguvu za rohoni. Hata jamaa walichanganyikiwa mpaka wakaona ni kweli, kumbe ndio wanaombewa na ndio wanaporwa. Bwana Yesu asifiwe. Pesa zikaenda, simu ikaenda. Sasa ukija kusikia hakuna watu. Haleluya. Inaitwa roho ya utambuzi. Shetani anaona mbali sana. Anaweza kuangalia hivi akwambie wewe hata nguo unavaa mpaka ya ndani anakwambia ni red, ninaiona na ni kweli. Na ulipokuwa unavaa amu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka huyu roho wa utambuzi anaona mbali na anatumia wanadamu vile vile Yesu anatutumia. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, mahali popote huko, zidi kuomba sana, Zidi kusoma neno ili uweze kujaa, uweze kuwa na uwepo wa Bwana ndani yako. Hata ukinena, unanena ukiwa na ujasiri. Hata mtu akija mbele yako na wewe unamtambua kabla hajamtambua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wamesaidiwa, watu wameshafanyiwa vituko. Wengine wanakuambia ya kwamba hapa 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 vile tumeomba kuna kitu kiko hapa, lete chembe tuchimbe. Haleluya. Sasa yeye ameomba sana mpaka sasa anajua hapa iko, hapa hakuna, kule iko, kule hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na wewe ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, hizo somo tunaona ni sarakasi za ule mwovu. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, tuzidi sana, tuzidi sana, tuzidi sana kuomba na tuzidi sana kusonga na hii safari ya wokovu kwa njia ya utaratibu vile maandiko. Maandiko imesha kuonya, maandiko imekupanga, imesema majaribu hayana budi kuja. Na hiyo majaribu ikicha ni majaribu inakutengezea mlango na ni majaribu ya kuimaliza. Yaani ni kama tuseme kama uko standard 1 ukisoma unaenda tu, unaona ni lazima ufanye mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni kama mtihani, ukifanya unaenda darasa lingine, lakini ukipita, kama hujapita bado utakuwa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko yamesha tuonya, maandiko yametupanga mpaka saa hii tumefika Ufunuo. Sasa tuko finishing. Ndio unaona mwana aliimba ya kwamba mwenye kufanya ushoga ni afanye mpaka mtandaoni. Saa hii ingia mtandaoni. Saa hii ingia mtandaoni, hata saa hii uniambie mambo yanaongewa ni mambo gani saa hii vile naongea, ndio ujue tumefika ile Ufunuo, Biblia ya mwisho. Mwenye kuzidi kujitakasa ni azidi kujitakasa, mwenye anafanya uchafu ni azidi kufanya uchafu. Hapo saa hii ndio tumefika. Nafikiri ni 22:11 Ufunuo wa Yohana. Kwa hivyo wapendwa, saa hii tunafanya finishing. Saa hii ni finishing tunafanya. Ni wewe mwenyewe ujiulize sasa. Wewe mwenyewe ujiite mkutano mahali huko, uchunguze njia zako, ujiangalie mwenyewe mpendwa, kwa sababu saa hii mahali tumefika inakuambia ni mahali pa hatari. Nani anajua kuna nguo imetoka ukivaa, nikikuangalia hivi na kuona kwa ukuta. Umejua? Yaani nakuona kwa ukuta, mahali penye hiyo nguo itafika ndio nakuona ule ni mkono au ni mguu. Lakini hiyo nguo vile iko hivi naona nakuona ukuta mwisho. Na hiyo ni nguo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani yuko mbioni sana. Haleluya. Na hiyo inaitwa ni technology. Lakini nakwambia hiyo mwisho wake ndio inatupeleka jehanamu. Haleluya. Mimi sina mengi, niliwaambia ya kwamba kwa sababu ya muda, wacha tusimame.